Sasa hapa hii nitapiga paka kesho hii. Kwanza ili nijue kwamba hapa tizi limeingia, inabidi nifikie hatua gani?
Utokwe jasho mgongoni.
Kama ni hivyo jasho lishanitoka. We trainer unaweza kunyenyua hii?
Nipo ngangari.
Hebu piga tano tuone. Hivi wewe trainer, hizi pisi zinazokuja kuja gym hizi, si itakuwa unakula sana wewe?
Nakula kwa raha zangu.
Nilijua tu. Oya, nani ameziona zile pisi? Sasa zile ndo pisi za kufuata.
Siku hizi wanapenda wana gym na mimi namba 7.
Sio kila pisi inapenda wanajimu wewe. Ngoja nimwite mmoja. Hello. Hey, yes, I was looking at you. Tangu uko pale.
Ukipiga yoga kwenye gym.
Yeah, and I was like, wow. But let me ask. Unapenda wanaume ambao hatuna mabodi kama sisi au muulize.
Hivi unapenda wa vifua karoboti ama sanamu?
Yes. Wewe unapenda mchizi wa namna gani?
Mchezo fulani mwenye bodi la ajabu, nataka nieke ndani.
Oh, okay. Basi kaendelee tuna mazoezi. Jamani, tunahitaji sasa kupiga tizi ili tupate hayo mabodi hayo. Tuchukue hizi pisi kiurahisi. Tunyanyue vyuma.
Wengine wabeba vyuma na hakuna malinda.
Unamaanisha nini?
Vifua vikubwa wanaenda gym, kumbe mambo ipo huku.
Kumbe wapo wa namna hiyo. Wewe mbona unamsukuma bouncer?
Mwambie bouncer asilete nyama za sambusa.
Kuna nini? Usimpige. Mbona unampiga mwanamke wako?
Nimekuta na sex na trainer wake.
Sasa sio kumpiga, inategemea na hata amemkuta kwenye situation gani.
Tadanganya naenda jogging, kumbe yuko loji.
Loji na trainer.
Mwenzako unajaza mimba, uko gym unajaza body.
Hiyo ndio mbaya sasa.
Kinachonichanganya ni muda unaopatikana na mkuta amechoka sana fo anasingizia gym.
Sasa hiyo, ngoja kwanza na mimi nimpigie shemeji yenu. Maana nilimwacha gym ya pale na ni mapambano.
Samahani, namba unayopiga umepigwa.
Kwamba atakuwa na trainer.
Nauliza majibu.
Ma trainer wote mimi halali yangu.